Namu, hatimaye tamati imefikia leo, ndo ligi zitaenda kusimama baada ya mchezo wa leo. Wananchi Young African walianza kwa furaha kubwa na sasa wanahitaji kumaliza kwa furaha kubwa vile vile kama walivyoanza. Sasa leo wananchi watakuwa ugenini huko mkoani Mbeya katika uwanja wa Sokoine, wakienda kuikabili timu ya Tanzania Prisons, na takwimu zinaonyesha kabisa Yanga anapokutana Tanzania Prisons mechi huwaga ngumu kweli kweli. Sasa leo itakuwaje? Je, Young African ataweza kushinda mbele ya Tanzania Prisons au atapigwa na Tanzania Prisons? Kwa sababu Tanzania Prisons wao watakuwa nyumbani kwao. Lakini pia Young African anahitaji kumfanyia mpango Fiston Kalala Mayele, waweze kumfanyia assist nzuri ili aweze kushinda kweli kweli na aweze kutoa kiatu cha msimu huu cha mfungaji bora. Je, leo itawezekana mbele ya Tanzania Prisons? Sasa leo kocha Nasri Nabi amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kikosi hiki kikianza kitaweza kumpatia ushindi mkubwa mbele ya Tanzania Prisons. Sasa kabla sija kufahamisha kikosi ambacho kocha Nasri Nabi anaenda kwanza nacho, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo pasipo tabu yoyote. Golini kabisa kocha Nasri Nabi anamwamini golikipa namba 2 Metacha Mnata leo ndiye atakaenda kudaka, na hawa wamefanya hivi kuweza kumpumzisha Diarra kwa sababu ameweza kudaka michezo mbalimbali hasa kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Kwa hiyo leo Metacha Mnata ndiyo golikipa atakayeenda kudaka katika siku ya leo. Golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, ni mwenye utulivu. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi anatambua umuhimu wa golikipa huyu na ndio maana leo ameona aweze kumwanzisha katika mchezo huu, lakini Diarra atakaa benchi akipumzika kwa sababu amefanya kazi kubwa sana hasa kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Kwa hiyo leo golikipa atakayeanza katika upande wa Young African atakuwa ni Metacha Mnata. Lakini beki wa pembeni kulia atakuwepo Juma Shabani, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye utulivu wa hali ya juu ambaye akishika mpira hawi na mawenge, lakini anawaangalia wenzake na kuwapasia. Tunakumbuka mara ya mwisho katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, Juma Shabani ndiye alienda kucheza penalty katika dakika 6 na akaweza kushinda penalty hiyo. Dakika 6 kipindi cha kwanza waliwafunga USM Alger katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Juma Shabani alicheza penalty na akaweza kushinda. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na mwenye utulivu pia wa hali ya juu. Lakini beki wa pembeni kushoto atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu naye ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye utulivu, akishika mpira anawaangalia wenzake, lakini pia ana uwezo wa kupanda. Akishika mpira anapanda juu na kuelekea maeneo ya kuweza kufunga na kuwapasia wenzake ili kuweza kutengeneza magoli. Lakini mchezaji pia mwenye uwezo mkubwa wa kutengeneza assist, Joyce Lomalisa Mutambala. Kocha Nasri Nabi anatambua umuhimu wa Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo leo ataweza kuanza tena Joyce Lomalisa Mutambala katika kipindi cha kwanza na atacheza katika eneo la beki wa pembeni kushoto. Mabeki wa katikati atakuwepo Dickson Job, mchezaji naye mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye ana utulivu pia wa hali ya juu. Kocha Nasri Nabi anatambua umuhimu wa Dickson Job, jinsi kiwango chake kilivyo kizuri. Kwa hiyo atakuwepo katika eneo hilo la mabeki wa katikati, lakini hatakuwepo peke yake sehemu hiyo Dickson Job. Eneo hilo atasaidizana na Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca ambaye kiwango chake ndiye ambaye kimekuwa bora kabisa siku hadi siku, na kiwango chake watu wengi wameweza kumpata sana, kumfahamu vizuri kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Tunaona ni jinsi gani alikuwa akizuia wapinzani wasipite, na kweli akiamua kuzuia amezuia kweli kweli. Waarabu walikuwa wakipata shida sana kupita mbele ya Ibrahim Bacca. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu katika eneo lake la ulinzi, akizuia mtu asipite, mpinzani asipite, na kweli hawezi kupita. Kwa hiyo Ibrahim Bacca na atakuwepo katika sehemu hiyo akisaidizana na Dickson Job katika eneo la mabeki wa katikati. Lakini eneo la kiungo cha juu atakuwepo Abubakar Sure Boy. Huyu naye ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye utulivu pia. Kocha Nasri Nabi anatambua umuhimu wa mchezaji huyu. Ni mchezaji ambaye hana mawenge, hana mapepe, akishika mpira anatulia na kucheza kwa umakini kweli kweli. Lakini atasaidizana na Khalid Aucho katika sehemu hiyo, hata kwa peke yake atakuwa na Khalid Aucho ambaye mchezaji huyu tunaona ameweza kuzikosa mechi nyingi, ni kwa sababu alipewa kadi. Kwa hiyo sasa amerejea katika mchezo, atakuwepo katika Mchezo huu atakuwepo Khalid Aucho, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye utulivu mkubwa. Inawezekana hata kwenye upande wa kombe la shirikisho kama angekuwepo basi Khalid Aucho, basi angeweza kufanya maajabu makubwa. Inawezekana Yanga pia angeweza kutoa ubingwa, lakini mchezaji huyo hakucheza kutokana na kadi alizokuwa amepewa. Khalid Aucho atakuwepo katika sehemu hiyo. Lakini eneo la kiungo cha juu mshambuliaji atakuwepo Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua, ukizubaa tu mwenzako anakufungua. Stephane Aziz Ki, japokuwa kipindi cha nyuma hiki amekuwa akifanya fanya vibaya, ubora wake umekuwa ukipotea potea hasa kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, lakini hatujui leo labda atakuwa amerejea katika hali yake ya mwanzo ya kufanya vizuri, maana ni mzee wa mishuti, lakini mishuti yake ilianza kupotea kweli kweli. Lakini leo tutarajie nini? Labda leo atabadilika, atakuja vizuri, maana kocha leo Nasri Nabi anaenda kumwanzisha tena katika kikosi hiki Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua. Lakini winga wa kulia atakuwepo Tuisila Kisinda, mzee wa spidi, japokuwa wakati mwingine spidi zake zinakuwa hazina mafanikio, anakimbia sana na mpira lakini anashindwa kufanya kutengeneza magoli, lakini wakati mwingine akiamka vizuri anatengeneza magoli Tuisila Kisinda. Lakini ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na mwenye spidi na ana pumzi ya kutosha. Atakuwa winga wa kulia Tuisila Kisinda kutokea katika klabu ya Young African. Leo ataenda kuanza dhidi ya Tanzania Prisons. Atakuwa winga wa kulia huyu. Lakini winga wa kushoto atakuwepo Bernard Morrison. Bernard Morrison aliyewafunga Mbeya City kichapo cha goli mbili. Magoli yote mawili haya aliyafunga Bernard Morrison, Super Toto Tundu kutokea katika klabu ya wananchi Young African. Bernard Morrison leo atakuwa winga wa kushoto akitengeneza assist, kwa sababu akiamua kupita kokote anapita. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na mwenye utulivu na hataki fujo, hataki ukorofi. Ukimchezea faulo mwenzako huwa harembe, anaweza kubamiza hata kofi. Lakini sasa amebadilika, amekuwa ni mchezaji mwenye utulivu na mchezaji mwenye ustaarabu ambaye hana tabia mbovu kama zamani. Sasa hivi amekuwa ni mchezaji bora. Bernard Morrison atakuwa winga wa kushoto kuweza kuwashambulia kweli kweli Tanzania Prisons. Lakini eneo la ushambuliaji atakuwepo mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, ambaye yeye sasa anatafuta magoli mengine angalau hata moja au mawili na aweze kutoa ubingwa wa mfungaji bora, aweze kutoa kiatu. Tunakumbuka mara ya mwisho mwaka jana hakuweza kutoa kiatu hiki ni kwa sababu George Mpole kutoka katika klabu ya Geita Gold alikichukua kwa sababu alimzidi goli. Kwa hiyo awamu hii kuna uwezekano Fiston Kalala Mayele akaweza kukitoa kiatu hiki kwa sababu mpinzani wake ana magoli 15 mpaka sasa, ambaye ni Saido Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele anakimbizana na Saidoa. Kwa hiyo leo kitajulikana, je, Mayele leo ataweza kushinda goli na aweze kutoa kiatu hiki au atakipoteza? Kwa hiyo yote haya yatajulikana leo baada ya dakika 90 kumalizika, ndipo tutafahamu Mayele atatoa kiatu au Saidoa ndio atatoa kiatu hicho. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho kocha Nasri Nabi amekuja nacho akiamini kuwa kitaweza kumzalia matunda ya ushindi wa nguvu. Na pia unaweza kutuma komenti yako nasi tutaweza kujibu. Na nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama ni mpya tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.